Ninakushukuru, nakupa utukufu, ninakurudishia wewe, nakupa nguvu, nakupa kukuinua mfalme wa amani, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, nikikuomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama umekuja na Biblia yako, naomba tufungue Zaburi 35. Tutasoma. Ewe Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Uutoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaoitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuilia mabaya. Wawe kama makapi mbele ya upepo, malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Amina. Kabla sijaendelea, kichwa chetu cha somo kinasema malezi mazuri kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe. Basi katika huu mstari tunaona kwamba Biblia imeandika kwamba ewe Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Kwa nini? Unaposimama upigane mwenyewe unajikuta unaanguka chini au unajikuta umeshindwa. Kwa hiyo unapopatwa na jaribu, unapopatwa na matatizo, wewe huyo mtu ambaye anakutesa muombee. Usimwombee mabaya kwamba huyu mtu aliyotesa leo kesho ataona. Muombee, mwambie Mungu ajue atendalo. Amina. Mtu ukimwona anafanya hayo mambo, ujue kabisa huyo hajaokoka. Anaweza akawa anaenda kanisani lakini huyo bado huyo. Amina. Basi kwa kuhakikisha hayo, naomba tufungue Mambo ya Nyakati 20, tutasoma mstari wa 14 na 15. Ndipo Yahazieli mwana wa Zekaria mwana wa Benaya mwana wa Yeieli mwana wa Matania Mlawi wa wana wa Asafu akajiliwa na Roho wa Bwana katikati ya kusanyiko, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme wa Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Amina. Basi katika tunapoangalia hapa kwenye Biblia kwamba mfalme Yehoshafati kwa akili zake za kibinadamu alichoka. Akiangalia mbele jeshi ni kubwa, akiangalia nyuma jeshi lake ni wadogo, ni wachache. Yaani sawa sawa mwe watu wawili afu mwende mkapigane na watu 20. Amina. Basi hapa ndipo alipotokea Yahazieli na kumwambia, usiogope kwa jeshi kubwa lililokuwepo mbele yenu. Amina. Kwa hiyo hapa Yahazieli tuseme alienda kuwatia nguvu, si ndio? Kwa hiyo pale angekurupuka kwa akili zake asingeweza. Alichoka, alikaa chini na kutafakari nitafanyaje hili. Lakini ndipo akainua uso wake kwa Bwana, na alipoinua uso wake kwa Bwana kumtazama Mungu, akawaambia wana jeshi lake lile wafunge kuanzia mdogo Ni roho za giza. Amina, watu wa Mungu. Watoto tuliookoka, mzazi akikwambia nenda kachote maji, haraka haraka unainuka, na ukienda kuchota mpaka mzazi anashangaa, mwanangu leo kafanya haraka, anafurahi, nimepata mtoto mwema. Anafurahi pia, nimepata mtoto mtiifu, ananitii. Amina. Wazazi sijui ni wapi. Mpo kanisani lakini huko nyumbani. Ajuaye ni Mungu, mimi sitosema, mtanichapa. Bwana Yesu asifiwe. Sio nachekesha hapa, nafundisha. Mnacheka pia mjue kuyatendea kazi. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kabla sijaanza kuhubiri nilisemaje? Bwana Yesu asifiwe. Mpigie Bwana makofi na shangwe. Unajua watu tuliookoka wavumilivu, si ndio eh? Unaweza ukawa shuleni unafunga, mimi leo nataka niwe wa kwanza, mimi leo nataka niwe wa pili. Bila roho utakuwa? Bila roho Mungu, bila roho Mungu utakuwa kweli? Lazima ufungue moyo wako, umkaribishe Mungu, ndivyo ufunge na upate matumaini kwamba mimi kwenye mtihani huu naenda kuwa wa kwanza. Amina. Unaweza ukawa hata kwenye gari barabarani, kwa uvumilivu wako, kwa upendo wako, kwa huruma yako kwa watu wengine, Mungu anaweza akawaepusha na roho za ajali. Unajua kwamba ajali muda mwingine anayesababisha ni shetani. Shetani akimuona mtu wa Mungu yupo kwenye gari ndo anakataka hapo hapo. Kwa nini asiende kutafuta pengine? Maana anajua wengine tayari kishawateka hao, bado wewe. Amina, watu wa Mungu. Amina. Watu wa Mungu wanatakiwa wawe na uvumilivu, upendo. Muombee jirani yako hata kama anakuchukia vipi. Kiasi ambacho unazidi kumwombea ndizo baraka za Mungu zinapozidi kujaa kwenye mwili wako. Sasa unaweza ukajikuta una baraka nyingi, lakini jirani yako akikuchokoza, hey, kwa mganga unaenda. Tena unasema mimi nimeokoka, Jumapili naenda kanisani. Nani kakwambia? Amnaga hiyo eti unaenda kwa mganga afu unarudi kanisani. Yani kabisa tena baraka ndo zinazidi kuondoka. Shuleni una rafiki mmoja unamng'ang'ania huyo, akija mwingine unamwambia nini? Sio vizuri, watu wa Mungu. Amina, amina. Basi watu wa Mungu tunatakiwa tuwe wavumilivu. Hata Mithali inasema uvumilivu hula mbivu. Unavyovumilia Mungu anafurahi, anasema nimepata mtoto mwema. Unaweza ukawa umeokoka, lakini kwenye mkutano kwenda kuhubiri unaona shida kabisa. Kwa nini? Huna roho wa Bwana. Na ukitaka uwe jasiri, mimi mwenzenu hapa nimeomba mwenzenu, ndio maana nimekuwa jasiri. Zamani nikisimama kwenye watu wengi hivi, siwezi kusema hata Bwana Yesu asifiwe. Nabaki tu nakodoa macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wazazi na nyinyi mnatakiwa mtuvumilie. Mnapotuvumilia na Kule dirishani kwa bahati yake kule.